Haleluya, haleluya, haleluya. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Karibu katika ujumbe wa neno la Mungu. Ujumbe wetu siku ya leo na kichwa unachokiona ni majani tu. Unachokiona ni majani tu. Nasoma kama ilivyoandikwa katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 11 na mstari wa 20. Biblia inasema, na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Hii habari ni kisa cha Kristo Yesu akiwa na wanafunzi wake, akauona mtini. Mtini huu unazaa matunda yanayoitwa tini. Unaitwa mtini kwa sababu zaa matunda yanaitwa tini. Kwa akaenda ili yamkini apate matunda katika mtini, lakini alipoenda hakuona matunda. Akaulani, akasema, yasitokee kwako matunda tangu sasa hata milele. Alipotamka hilo neno, ule mtini bado ukaendelea kuwa wa kijani. Ule mtini bado ukaendelea tu, majani yake yako vizuri. Petro na wanafunzi wenzake wakawa wanageuka wanapoenda Yerusalemu, wanageuka wanatazama nyuma, wanauona mtini bado uko vile vile na majani. Wakasema, Bwana ametamka neno, ameulani huu mtini, lakini kumbe maneno yake hayajafanya lolote, maana huu mtini bado uko vile vile. Lakini kitu ambacho hawakujua kwamba wanachokiangalia ni majani tu. Yesu alipotamka lile neno, mizizi yote ilikuwa imeshanyauka. Yesu alipotamka lile neno, ule mtini tayari ulikuwa umeshanyauka, ulikuwa umeshakauka. Kilichokuwa kinaonekana yalikuwa ni majani. Nisikilize vizuri mpendwa, kuna wakati unafika mahali unachoka kwamba Mungu hajakujibu kwa sababu unaangalia tatizo lako kama liko vile vile, kumbe lile neno la Bwana tayari limeshakausha. Unachokiona ni majani tu, mizizi ilishanyauka kitambo, imenyauka kitambo. Ndipo kesho yake asubuhi wanapita, Petro anauangalia ule mtini umenyauka toka shinani, akaanza kushangaa, akamwambia, Rabi, ule mtini umenyauka. Bwana akamwambia, mwaminini Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno moja la Mungu akishalisema limekwisha kuwa. Watu wengi wameshindwa kupokea kwa sababu wanaangalia majani. Mtini ukaendelea kusitawi, unaonekana majani yako vile vile kijani kibichi, lakini kumbe kwa neno la Mwokozi Yesu ule mtini umeshanyauka. Hata kama unaonekana ni wa kijani, umeshanyauka. Nataka nikwambie, nikikutamkia leo kwamba uvimbe umeondoka, tukitamka leo kwamba huo ugonjwa uliokuwa nao umekwisha, tukitamka leo kwamba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka, tembea uende. Unachopaswa kufanya ni kuamini kwamba hayo maneno tuliyoyatamka yamekuwa ya kwako. Anza kutembea, anza kuinuka, anza kukiri ushindi. Utakayoyaona maumivu yanaendelea, hayo ni majani tu. Nasema hayo ni majani tu. Ndani ya siku 21 za udhihirisho wa nguvu za Mungu, hivyo vidonda vya tumbo lazima viachie. Ndani ya siku 21 za udhihirisho wa nguvu za Mungu, wewe usiyekuwa na mtoto utapokea mtoto. Hata ukiona ya kwamba huoni dalili zozote, nataka nikwambie hayo ni majani tu. Hayo ni majani tu, lakini mizizi imenyauka. Nisikilize vizuri, jambo lolote ukishaombewa, nikisha kukutamkia kama mtumishi wa Bwana kutoka madhabahuni kwamba pokea uzima wako, pokea afya yako, pokea uchumi wako, pokea ajira yako, hata kama umeenda kwa interview alafu hujapata, hayo ni majani tu. Lakini mizizi imeshanyauka. Mizizi ya kukosa ajira imeshanyauka. Uwe na uhakika ya kwamba kwa kitambo kidogo Mungu atafanya na utauona udhihirisho wa nguvu za Mungu. Mungu na akubariki, Mungu na akutendee mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.